Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Uchumba ni kivuli cha ndoa. Nataka uandike hivyo. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kanuni hii inamaanisha nini? Kanuni hii inamaanisha kwamba chochote unachokiona mchumba wako akikifanya wakati wa uchumba, kitu hicho hicho atakifanya kwa kiwango kikubwa sana wakati wa ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Shika hiyo, yani katika zote nilizotaja ukisahau zote, hii usisahau. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Unajua kivuli, mtu akisimama ukiona kivuli chake huwezi kujua rangi ya shati aliyovaa. Kivuli hakionyeshi rangi ya shati. Kivuli hakionyeshi rangi ya suruali aliyovaa au sketi. Kivuli hakionyeshi rangi ya viatu aliyovaa, kwa sababu ni kivuli. Kwa hiyo unachokiona kwenye kivuli ni kidogo sana kuliko kitu halisi chenyewe. Ndio maana nasema uchumba ni kivuli cha ndoa, kwa sababu hicho unachokiona kwenye uchumba sio chenyewe. Original utaiona kwenye ndoa. Kwa hiyo ukiwa na mchumba ambaye ni muongo na mko kwenye uchumba tu ni muongo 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 muongo, ujue mkioana naye hatakuwa muongo. Hatakuwa muongo tu, yani atakuwa ni tapeli wa kutupa. Ukimwona mchumba wako kwenye uchumba amekuwa sio mwaminifu, ameanza mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine na bado mko kwenye stage ya uchumba, ujue kwenye ndoa hatakuwa tu anachepuka, atakuwa fuska. Hiyo kesi uliyoiona amechepuka, amekuwa sio mwaminifu, kaenda kule kwenye uchumba kwa mtu mmoja, kwenye ndoa haitakuwa mtu mmoja, atachepuka sana. Kama ni mtu ana maneno ya utapeli tapeli, kwenye ndoa atatapeli zaidi. Na wahusia vijana, usikubali kuolewa au kuoa mchumba ambaye tayari umeshamtilia mashaka wakati wa uchumba. Kama mchumba wako umeshamtilia mashaka, kuna vitu umeviona na tayari umeshavitilia mashaka, usiingie. Uchumba sio ndoa. Uchumba unaruhusiwa kuvunjika anytime. Na ni heri uchumba uvunjike kuliko ndoa ivunjike. Ni heri uvunje uchumba, ubakie single, usubiri Mungu atakayekupa the right one, mtu sahihi utakayeingia naye kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa sababu usipozingatia hilo, ukalazimisha kwamba bwana, mimi nimechoka kusubiri, mimi naingia hivyo hivyo, wenzangu wote wameolewa, mimi nimebaki peke yangu, utaingia kwenye moto, sio kwenye ndoa. Utaingia kwenye moto, utajuta, utaishi maisha mateso sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo uliviona dalili zake zilikuja mapema, ila ukazipuuzia. Usipuuzie. Mithali sura ya 28, 22 mstari wa 8. Mithali 22:8, maandiko yanasema, yeye apandaye uovu atavuna msiba. Apandaye uovu atavuna msiba. Mithali 22:8. Ukipanda uovu hauwezi kuvuna uovu. Itakuwa sio biashara ya kilimo. Wenyewe wa Mbeya huku najua kilimo mnakijua. Huwezi kwenda ukapanda muhindi mmoja alafu siku ya kuvuna ukavuna ule ule uliopanda. Inawezekana? Haiwezekani. Unapanda tu vipunje kadhaa, siku ya mavuno unavuna gunia. Ukipanda uovu kwenye uchumba utavuna msiba kwenye ndoa. Majeraha ya kwenye ndoa yatakuwa makubwa kuliko ule uovu uliouona wakati wa uchumba. Kwa hiyo vijana, nimewahusia hapo. Mmeshika hiyo? Nakuja kwa wanandoa. Wanandoa ambao wana changamoto. Ndoa zimeingia virusi. Hapa nataka niongelee virusi vinavyoingia kwenye ndoa.
Baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayowakabili wanandoa wa leo. Hivi matatizo ya leo yanasababishwa na nini? Matatizo ya ndoa yanasababishwa na nini? Mimi nakutajia baadhi ya vitu ambavyo ni very common na vya msingi sana. Vikizuiwa hivi, ndoa nyingi sana zitakuwa zimepona. Chanzo cha kwanza cha matatizo ya ndoa ni hiki. Ndoa mbaya au ndoa nzuri ni matokeo ya aina ya malezi waliolelewa watoto na wazazi wao. Ndoa nzuri au ndoa mbaya ni matokeo ya malezi, aina ya malezi watoto waliolelewa na wazazi wao. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu sehemu kubwa ya ndoa huwa haziharibikii kwenye ndoa, bali huwa zinaharibikia kwenye malezi ya watoto. Ndio maana nakufundisha kile kitabu cha malezi. Wanandoa wengi jeuri hawakuipata kwenye ndoa. Jeuri waliipata kwenye malezi. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni za kuandaa mtoto, mume au mke, baba au mama wa siku za baadaye. Unapokuwa umepewa mtoto, Mungu akakupa mtoto, umepewa majukumu makubwa matatu. Unapokuwa umepewa jukumu la kulea mtoto, zawadi ya mtoto, umepewa majukumu makubwa matatu. La kwanza, jukumu la kwanza ni kumlea yule mtoto kama mtoto. Maana yake ni kwamba inabidi umsomeshe, itabidi umlishe, itabidi umvalishe, itabidi umhudumie, itabidi ushughulike naye kwa kila hitaji linalomhusu. Na watu wengi huwa wanaishia hapo. Wanafikiri hilo ndio wamemaliza. Kwamba mimi mtoto wangu namlisha, namsomesha, namvalisha, namfanya nini, kwa hiyo imeishia hapo. Kumbe kuna mawili wameyasahau, ambayo ndiyo yatasababisha huyo mtoto awe hivyo siku za usoni. Unapomlea mtoto, hiyo ni aina ya kwanza, asome, ale, avae, afanye nini, hiyo ni moja. Mbili, katika mind yako, katika ubongo wako, unatakiwa ujue kwamba unatakiwa umwandae mtoto kuwa mume wa mtu fulani siku fulani, kama ni mvulana. Na kama ni msichana, unaandaa mke wa mtu siku kadhaa. Unaandaa mke wa mtu miaka 30 ijayo. Unaandaa mume wa mtu miaka 30 ijayo. Maandalizi ya mume wa miaka 30 ijayo yanaanza kuandaliwa sasa. Sio kwenye kitchen party, sio kwenye send off. Ndio unakuta wamama wanamzunguka binti, sasa tunamuhusia mwanangu, njoo tukuhusie, unatakiwa unaenda kuolewa sasa, unatakiwa kwenda kufanya kwa mume wako, mwanangu ukifika kule kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye hiki. Binti mwenyewe asikii lolote, maana mawazo yako kwenye shela. Mpaka hapa shela haijatoka. Mpaka hapa wale wasimamizi walikuwa sijui sare zao walisema fundi asije akafunga. Huyu naye bwana amalize amalize haraka jamani, mafundi watafunga. Wewe unaendelea kumuhusia mwanangu, ukifika kule mumeo mheshimu, mumeo sifanya, asikilizi. Mafundisho ambayo atayafanyia kazi ni yale aliyokuwa ameandaliwa tokea akiwa mtoto. Ameandaliwa kuwa mume mwema, ameandaliwa kuwa mke mwema. Kwa hiyo unapomwandaa mtoto wako, unapolea mtoto, pamoja na matumizi yote na mahitaji ya mtoto unayoyafanya, kwenye akili weka hiyo kwamba mimi ndo naandaa mke wa mtu, mimi ndo naandaa mume wa mtu. Watoto wa mama leo, watoto wenu wanaolewa, wanaenda kuwa mzigo kwenye ndoa, hawajaandaliwa. Wamama wengi leo hawajui kupika, kweli kabisa, wako kwenye ndoa hawajui kupika, hasa wadada wanaoolewa hivi karibuni. Afadhali wamama zamani zamani, ndoa za hivi karibuni nyingi wanandoa wa miaka 30 kushuka chini hivi hawajui kupika, hawajaingia jikoni. Sijajua huku kwenu Tunduma, lakini kule kwetu Dar es Salaam kila familia ina house girl. Kila familia ina house girl.
Watoto toka wakiwa wadogo wanalelewa na house girl, wanahudumiwa na house girl, kila kitu house girl. Kwa hiyo mpaka anakuja kuwa binti mzima anayetakiwa kujifulia nguo, ajifulie nguo, nguo anampa house girl amfulie. Deki ndani, anayepiga deki ni house girl. Mama anasema wewe usifanye kazi, sisi tunamlipa house girl. Huyu house girl anakula mshahara, kwa nini wewe ufanye kazi? Wewe kaa. Kwa kupika atapika house girl, kufanya kazi atafanya house girl. Binti anakuwa mdebwedo. Binti ni mdebwedo, hamna kitu. Ndio siku anaolewa sasa, kaenda kwenye harusi, kaolewa, kaenda kwenye ndoa. Mume wake anasema, bwana, mke wangu leo mimi sitaki mambo ya house girl. Mimi nataka kula chakula chako ulichopika mwenyewe kwa mkono wako. Na leo nataka mke wangu unipikie, maana siendi leo kazini, nipikie chapati. Na chapati yenyewe sio zile za kumimina zile, za kusukuma. Mama hajawahi, binti hajawahi ingia jikoni kusukuma. Kwanza hajui unga unakandajwe. Hajui. Anahangaika kuukanda kanda, unakuwa mgumu, anaanza kuusukuma. Akipika hiyo chapati, akiileta mezani, mme wake akiikata, unasikia inalia pa! Kama mbao. Alafu chapati yenyewe kwa sababu hajui hata haina shepu. Yaani ukiangalia unashindwa kujua hii ramani ya Tanzania, ramani ya Afrika. Chapati mpaka ina ncha. Imepikwa na mke. Sasa mume anataka kula chapati na nyama safi, rosti safi, wana nikangie na nyama safi, nataka kula rosti. Nyama inaletwa kwenye hotpot. Ukitaka kupata kifinyango cha nyama inabidi utafute chujio. Unaitafuta nyama kwa chujio, ndio unaibuka na kifinyango. Huyu binti hajaandaliwa. Maisha ya ndoa hayaanzii kwenye ndoa. Ufanisi wa ndoa hauanzii kwenye ndoa, unaanzia huku chini, na mwenye jukumu la kutengeneza ndoa ya kule ni mzazi. Ndio anatengeneza ndoa ya kule. Wakati binti anaolewa, binti anaolewa akiwa tayari ameshaandaliwa. Kupika anapika, kufua anafua, kufanya nini, kazi zote anafanya. Lakini wadada wengi hata kufua hawajui. Nguo zao wenyewe wanafuliwa na house girl. Kudeki ndani hawajui kudeki. Wadada wengi hawajui kudeki kule Dar es Salaam. Wadada wengi hawezi kuinama kudeki. Anachukua ile mifagio ya kusimama ile. Uone walivyo wavivu. Ndio unakuta na kifagio anasimama simama tu dakika mbili hivi, anatembea tembea pale. Ndani ni kuchafu. Hajawahi fanya hiyo kazi. Mwandae mtoto huko aje awe mke mwema, ili hata akiolewa usikie sifa njema. Alafu watafiti wa saikolojia wanasema hivi, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kazi za mikono na huduma za ndoa. Ukimwona mke ambaye hana uwezo wa kumhudumia vizuri mme wake katika mambo yale ya ndoa, ujue kazi za mikono hawezi. Watafiti wanasema kuna connection kati ya kazi za mikono na huduma za ndoa. Mama au binti ambaye ni chapakazi za mikono, kufua, kudeki, kupika, kufanya nini, kusafisha watoto, 1 2 3, yote anafanya. Akiingia kule ndani, hey, ni mkesha mpaka mume anasema huyu kaenda katoka chuo gani huyu? Kuna uhusiano mkubwa, na sio kwa wasichana tu, hata kwa wavulana. Kuna uhusiano mkubwa pia kwa kufanya kazi za mikono kwa mvulana na kuweza kuimarisha ule mfumo wa kufanya zile huduma za ndoa. Kijana ambaye hawezi kufanya kazi za mikono, mvivu, hawezi kufanya huduma za ndoa, hawezi. Atazifanya kwa uvivu na italeta mpasuko, kwa sababu kule ndani kunahitajika huduma zote zikamilike.
Na mume hana uwezo huo wa kukamilisha zile huduma. Sasa kwa wasiookoka kwao ni rahisi. Usipokamilisha wewe, kuna mwingine kule atakamilisha. Hayo yote yamesababishwa na wazazi. Mwandae mtoto. Kwa hiyo unamwandaa kuwa mtoto kwanza, lakini pia mke au mume. Alafu cha tatu unaandaa baba au mama wa familia. Mama wa familia na baba wa familia haanzii kwenye ndoa, anaanzia huko kwenye utoto. Kwa hiyo huku namsomesha na nini na nini, huku naandaa mume wa mtu, mke wa mtu, lakini pia naandaa baba atakayeweza kubeba majukumu ya familia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.